Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha kuangalia michezo ambayo ni usajili wa ligi nyingi sana hapa duniani, lakini tukiwa tumeegemea sana Bongo, ligi pendwa sana Afrika Mashariki na Kati, ambayo ni ligi ambayo sasa inafuatiliwa kama ligi ya Uingereza kwa kule Uingereza ambako ni Ulaya. Sasa ligi ya Tanzania bara ni ligi ambayo ina mvuto wa aina yake, ni ligi ambayo ina shamra shamra, ni ligi inayopendwa japokuwa inatoka kwenye nchi ambayo kwa viwango vya FIFA, yani timu yetu ya taifa japokuwa ni mbovu, ila ligi yetu ni nzuri kama ilivyokuwa Uingereza kule Ulaya. Sasa hivi hapa tunaangalia usajili, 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 usajili. Kila siku ni usajili. Usajili una jinsi gani watu wanavyoupata. Kwa mfano, kila TV inapata usajili kulingana na mawakala wake aliyotuma au anavyouliza. Kila TV ina njia yake ya kutafuta zile habari za usajili. Habari tulizozitaka sasa hivi, kitu cha kwanza kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na habari hii hapa, na mimi mtangazaji wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Habari ni ya Niyonzima inayemhusu Haruna Niyonzima, fundi wa Simba Sport Club ambaye aliwahi chezea Yanga misimu 6, amekuja Simba misimu 2 kote akichukua makombe. Jamaa ananyota sana kombe. Sasa hivi sasa anaelekea na kombe tena Yanga Jangwani, ambako yeye anathibitisha kwamba ni lazima aende Yanga Sport Club, japo alikuwa anaongelea na AS Vita kwa ataenda AS Vita, lakini yeye anasema mpira wa Bongo anaukubali sana. Yeye Haruna Niyonzima akithibitisha hivyo, Wanavumbua TV tukiwa tunamuuliza huku tukikaa chembe naye katika hoteli fulani, mwenyewe amethibitisha ya kwamba alipotokea ni Yanga mpaka Simba akamuona, mpaka Afrika Mashariki na Afrika nzima anamjua Yanga ndiyo timu ambaye yeye ndiko anakosema alikokulia. Anaongea mengi sana sababu anajua ya kwamba mpira ndo maisha yake, mpira ndo kipaji chake. Kitu cha kwanza lazima uheshimu mpira. Lakini maneno ya Haruna Niyonzima akawa anaulizwa ya kwamba kwa nini utaondoka Simba wakati Simba bado wana mkwanja, alafu Simba vile vile ndio inaonekana ipo katika chati katika kipindi hiki zaidi ya Yanga, japo kuwa ni watani wa jadi Simba na Yanga. Akasema unachoongea ni kweli, unaongea ukweli uliopo katika mpira lazima kuwepo na timu ambayo ipo iti katika muda fulani, kama unavyoizungumzia Liverpool na Man City kule Uingereza. Lakini sasa hivi huku timu ya Simba ndiyo inayoonekana sana kwamba ndiyo timu bora, lakini kujituma kwa wachezaji tulivyokuwepo sisi ndiyo ilionekana timu bora. Yanga sio kwamba sio timu bora, ni timu bora, lakini sasa labda kuna vitu tu fulani viliingia katika saikolojia ya wachezaji na viongozi ambaye ikawafanya Yanga Sport Club washindwe kujiamini na kujifanya wenyewe ndiyo bora kuliko hata Simba, au kuwa iwe bora kama ilivyokuwa bora kipindi hicho tunacheza na kina Msuva. Je, Yanga sasa itakuwaje? Haruna Niyonzima anathibitisha kwamba mimi yeye akienda pale sio kwamba yeye atacheza peke yake mpira, ni kuunganika connection atakayofundisha kocha mwenye za hela na wachezaji wengine waliosajiliwa tutakaoingia wape na wale waliokuwepo, kuunganika muunganiko mzuri, kuunda mfumo mzuri ambao tutakuwa tunacheza kitimu kama ilivyokuwa kwa Simba Sport Club alivyokuwa Simba mpaka wanaifunga AS Vita na kuifunga timu nyingine. Huyo Haruna Niyonzima amethibitisha kwamba mpira wa Tanzania ni mzuri, manake una shamra shamra, una mashabiki. Sasa kuondoka Tanzania ni kuondoka tu kusema tunaondoka kwa sababu ni mpira, lakini kuna starehe yake Tanzania. Haruna Niyonzima athibitisha hilo baada ya kuona yeye ndiye ambaye anaongelewa sana mitandaoni kwamba anaenda Yanga Sport Club, na habari hizi zimetapakaa mpaka sasa hivi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.